Haleluya. Tuombe. Baba, asante kwa uaminifu wako mkuu, neema yako ambayo imetufunika tangu tulipoanza jana na leo ni siku ya pili. Asante kwa ajili ya kusudi na mpango wako mzuri kwenye semina hii, na kila mtu ambaye anatusikiliza na kututazama majira kama haya popote pale alipo. Nami ninaachilia ile neema yako ya kuwafunga katika roho. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo iendelee kupigana vita upande wao, wasete sete maadui na kuwaondoa. Damu yako iponyayo ikawaponye, jina lako liponyalo likawaponye kabisa. Neno hili unalo likawatoe katika taabu na maangamizi mengi. Naenda kinyume kabisa na nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mahali mtu huyu anatuangalia, anatusikiliza, neema ya Mungu ipate kumwatamia, nguvu za Mungu zipate kumwatamia. Umetufunika mahali hapa, ukamfunike na yeye pia katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia ufunuo wako tena jioni ya leo tunapoenda kuweza katika nguvu, katika mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya, haleluya tena. Niwe kwa somo ambalo tunatembea nalo ni maombi ya vita, lakini Roho Mtakatifu ameachilia kipengele kimoja, kwa sababu maombi ya vita ni eneo pana sana. Tunajifunza kwa habari ya uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho, na tunashughulikia sana sana kwa wiki hii uhalali alionao shetani kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Na mwanamke tumemwangalia kwa sura mbili. Sura ya kwanza mwanamke kama mama, lakini sura ya pili mwanamke kama kanisa. Na kwenye kanisa nimekupa kama vipengele viwili hapo kushughulikia: kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo hatumwombei tu mama na uzao wake, lakini pia kanisa lina uzao. Mwanamke kama kanisa ana uzao, na wewe kama mtu katika mwili wa Kristo una uzao. Na tutaangalia aina ya uzao kama mafanikio mbalimbali ulio nayo. Bwana libarikiwe sana. Kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ile ya 12, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Fungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na tunaangalia zaidi shetani anapoonekana kwa sura ya joka na mfano wa nyoka. Shetani kuonekana kwa sura ya nyoka na mfano wa nyoka, kwa njia ya wazi wazi, kwa njia ya ndoto, akiwa na rangi tofauti tofauti, akiwa na vichwa vingi. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kupanua zaidi unaposikia somo hili ili kufunguliwa na kuwekwa
Rabi TV tunapatikana kwenye digital platform zote. Tu follow Instagram na kulike Facebook page yetu.
Pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu kwa habari, michezo na burudani. Rabi TV.
kupambana. Pange hama zaidi kwenye kuombewa ombewa, chukua hatua, kwa sababu yako unaye Bwana wa vita, mfalme wa falme, kusaidia ya kupambana, kusaidia namna ya kupigana hiyo vita.
Kisima cha Maarifa.
Kwa wale tuliofika kwenye hiyo mistari, basi tuanze kusoma kwa pamoja. Tuanze kusoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba Akilia,
hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Na yule
joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto
wake. Turudie mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle
mtoto wake. Weka pause kidogo. Kwa wale ambao haya majoka yamekuwa yakiwatokea kwenye ndoto wazi wazi, kwa sura tofauti tofauti,
rangi nyingi, kwa rangi
nyingi, na ile vita inayoonekana, hata kama utaona
wake peke yake, Biblia inasema ule mkia ulikuwa na uwezo wa kukokota nyota za mbinguni. Zile nyota zilizoanguka naye, zilizoangushwa naye, ni wale malaika walioanguka naye. Mmoja aliniambia, mwalimu,
wa nyoka umekuwa unamtokea, unamgonga gonga sehemu fulani ya mwili. Hayo ni mapepo
na nguvu za giza,
falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unavyomuona sehemu zote za mwili wake, kuna namna ambavyo
Biblia inatuweka wazi sana. Haleluya. Mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao
pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Pause kidogo. Yule joka, Biblia inasema ni Ibilisi Shetani, na hayuko peke yake, yuko pamoja na malaika zake
na watenda kazi pamoja na yeye. Nasema vita ya aina hii pigane kimwili, pigana rohoni zaidi. Hata kama umemuua kimwili, utaingia kwenye maombi ya vita kupambana naye. Kuna nyoka wanaoonekana, kuna nyoka wasioonekana. Naweza ya kuwa ndani ya mtu na ndani ya vitu, na naweza ya kuwa nje pia ya mtu na nje ya vitu. Na jana nilianza kwa kuambia kwa nini huyu nyoka amekuwa akikufuatilia sana, kwa sababu anao uhalali, na ule uhalali inabidi uendelee tu kwa mara kufanya maombi ya toba, kuondoa ule uhalali alio nao. Rudia maombi hayo mara kwa mara, rudia tena, rudia tena, rudia tena, omba mpaka uone ushindi. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mahali unapomuona kuna vita, yule joka amekuja nayo. Shetani amekuletea mapambano na amekuja na mapepo, nguvu za giza, wachawi, falme na mamlaka, na wanaotenda kazi pamoja naye ambao ni wachawi, waganga, washirikina, tunaowajua, tusiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu, walio mbali, lakini wanapambana na wewe. Unapomuona uwe unajua shetani alikuja na wingi wa wachawi, wingi wa waganga, wingi wa washirikina, wingi wa mapepo, wingi wa nguvu za giza. Ndio maana wewe unajua bado yupo. Kama ulimuua bila maombi, wewe unajua bado ana uhalali wa kuendelea kukushambulia na kuachilia vita kwenye maisha yako. Na zile ndoto unazoota,
mwe mnaangalia sana yule nyoka alikuwa anaonekana wapi, kwa nani, kazi zake ni zipi, ameonekana akiwa anafanya nini, ameonekana akiwa anashughulika na nini, amekaa wapi. Jana nilikwambia mahali anapoingilia ni njia mahali anapoishiria kukaa ni makao yake.
au mlango, Kule anakotokea
alipata uhalali, alipata uhalali wa kuja,
alipata uhalali wa kuja kukaa, amepata uhalali wa kuingia. Anachotafuta ni kuachilia vita kwenye maisha yako, na ni vita kali na ni vita kubwa inayoendelea. Haleluya, haleluya. Ukitaka kufuatilia ambacho nilifundisha jana, basi ingia kwenye YouTube channel yangu, utapata somo la jana, utajua mahali tunapoelekea na mahali tulipo sasa. Leo nataka tuangalie shetani akiingia mahali, ufanyeje na uchukue hatua gani, na tutajifunza zaidi kwa mifano mbalimbali ya kibibilia. Neno la Mungu ni sahihi sana kwako kukusaidia wewe kushughulika na vita nyingi ulizo nazo. Yaani ukitaka kuvuka, hakikisha una baadhi ya mifano ya kibibilia ambayo Roho Mtakatifu anakuruhusu kuitumia kwa majira na nyakati ya vita ulio nayo, ili uweze kutoka wewe na kuwaombea wale ambao una mzigo nao. Haleluya. Tuone mfano kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nyoka akiingia mahali, unapomuona ameingia, ameingia wapi? Kama aliingia kwenye sikio, mara nyingi utakuwa unaona anavyoingia na anavyoishiria kukaa. Unamuona anaingilia kwenye mguu, lakini anakuja kukaa kwenye tumbo. Unamuona anaingilia kwenye kifua, anajisokota mpaka kwenye kichwa. Yaani kuna mahali anaingilia, kuna mahali anakaa. Hata kama huoni alikoingilia, unaona tu alipokaa. Wewe jua ana mahali pa kuingilia kama mlango, ana mahali pa kukaa. Na Biblia inasema njia zao ziwe giza na utelezi. Na ushughulike na ile njia, ushughulike na ule mlango kwa njia ya toba. Kaini aliposea, Biblia inasema dhambi iko kwenye malango. Dhambi inaweza ikakaa kwenye mlango. Hapa panahitaji maombi ya toba. Huu mlango kaupata wapi? Njia hii ameipata wapi? Nani kamwamrisha au kampa makao ya kwenda kukaa na kuishi? Na unaposhughulika, shughulika sawasawa na ambavyo Roho Mtakatifu anafundisha. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura 3, nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke,
hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Naongea na watu hapa, ndio? Mbona hamsomi na mwalimu? Nitarudia tena. Lakini ukiwa unasoma Biblia hii, Biblia ya kwako, anza kuangalia kwamba nyoka alikuwa anazungumza na yule mwanamke. Ndio maana nyoka wanaowatokea wanaongea. Kuna mtu mmoja alipomuua nyoka akasikia sauti inamwambia nitakushughulikia. Yaani kamuua nyoka, lakini kuna sauti pembeni yake inaongea. Sasa katika ulimwengu wa roho, huyo sio nyoka wa kawaida.
Nyoka anayeongea alafu mnajibizana. Nyoka anayesemesha, nyoka anayekwambia, ni ulimwengu wa roho. Haleluya kanisa. Tuanze tena kusoma. Tuanze kusoma mstari wa kwanza. Basi Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani ya miti.
Mwanamke aliongea na nyoka, Kama unamshambulia,
Zungumza naye. Achilia maneno na matamshi ya vita. Kama unamwambia toka, mwambie nyoka toka.
wewe
Kama unamvunja vunja, msemeshe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho anasikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa na macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Weka pause. Haya ni mazungumzo nyoka aliongea. Tuko sawa kanisa? Amen. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Weka pause kidogo. Mahali unapoona kama ni kwa watoto, ni chumbani, ni wapi, ujue kuna namna ambavyo hapa alikuja na roho ya udanganyifu. Anaweza akaja na roho ya mauti, anaweza akaja na roho ya uharibifu, anaweza akaja na roho ya umaskini, anaweza akaja na aina mbalimbali za roho ambazo zinakusumbua na kumtesa mtu yule. Haleluya waombaji, haleluya tena. Anakuja na aina fulani ya maroho, anaingia, anayaweka, na yale mapepo na mashetani na nguvu za giza alizokuja nazo, pamoja na wachawi na waganga na washirikina anaofanya nao kazi, anakuja nao, wanakuja kusimamia utendaji kazi wake kwenye hayo maeneo, ndani ya mtu na nje ya mtu. Unamuona wapi, kwenye maeneo gani? Kama ni kwenye familia, utajua ni wapi anaishi, hali ya wale wanafamilia ikoje. Kuna aina ya roho nyingi sana za mateso, za huzuni, roho za kukataliwa, roho za aina mbalimbali za mateso ambazo yule joka atawawekea na atafanya kazi kwa watu wale, atawashughulikia wanafamilia, ataushughulikia ule ukoo, atashughulikia ardhi ya lile eneo.
Haleluya tena. Tunaendelea mstari, tutarudia mstari wa 14. Haleluya. Mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo,
Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nyoka alilaaniwa. Anapoonekana ujue ya kwamba amekuja na wingi wa laana. Laana maana yake kuto kustawi, kuto kuchipua, kuto kuendelea. Hiyo ndio maana ya laana. Muwe mnaangalia sana anapoonekana mahali, cheki maisha ya mtu, angalia hali ya mateso alionayo yule mtu. Ngoja tuone nini kiliendelea baada ya hapa. Mstari unaofuata, nami naweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kuna uzao wa mwanamke na kuna uzao wa lile joka. Nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Endelea kuandika. Uzao wa mwanamke ulipewa uwezo wa kumponda kichwa, lakini uzao wa joka umepewa uwezo wa kuponda visigino. Maana yake atamiliki hatua, nyayo na miguu. Hatua zinaweza zikafungwa, hatua zinaweza zikashikiliwa, hatua zinaweza zikafichwa, hatua zinaweza zikakwama. Hatua za mtu na nyayo za mtu vinakwenda pamoja. Kwa hiyo ghafla utaona yule joka anakamata maeneo ya miguu pamoja na magonjwa ya miguu. Kuna ambayo yamekuwa sugu wala yasikii dawa. Unaweza kukuta ni wanafamilia nzima wana matatizo ya miguu, wana matatizo ya visigino, wana matatizo ya kukwama, hawaendelei mbele. Kwa nini? Kwa sababu ya yule joka ameingia. Kadri tunavyoendelea, Roho Mtakatifu atatupa neema ya kupanua zaidi ili ujue namna ya kupambana. Haleluya. Sema ameni yenye uhai. Mstari unaofuata, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hii lazima ushughulike sana. Kumbe kabla ya nyoka kuingia, huyu mama alikuwa anazaa bila uchungu. Baada ya yule joka kupata nafasi, uchungu wa kuzaa ukaingia, hali nzito ya maisha ikaingia. Mimi nimewasaidia wamama kadha wa kadha ambao mimba zao zilikuwa zinasumbua, lakini nikawa nawaambia, wananipa zile ndoto, lakini pia nashughulika na uhalali, kwa sababu ule uhalali ndio unamfanya huyu mtu anakuwa na hali nzito. Nikiongea na wamama mnaelewa, kila uzazi lazima awe na bed rest, lazima awe na maumivu kadhaa, lazima awe na mpambano kadhaa, au kila mtoto lazima amzae kwa operation. Si vibaya kama kuna baadhi ya mazingira ya kidaktari yalikuwa yanatakiwa, lakini nazungumza ile ambayo ni laana, ile ambayo ni laana. Unapoishughulikia ujue Mungu ataingia kazini. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapambana na ile laana, tumwamini Yesu kwamba wale wote ambao bado wanaendelea na uzazi hawatakuwa na hiyo laana tena katika jina la Yesu. Mstari unaofuata wa 17. Kabla sijasoma mstari wa 17, kumbuka huyu mwanamke wakati anazungumza na yule joka, na joka akasema naye, kuna tunda lilichukua wakala, na ni maagizo ambayo Mungu aliwaambia msile, lakini hakula peke yake, akampa na mumewe. Palikuwa sana ulimwengu wa roho mkubwa sana wa kuwa unaangalia mambo yanapokuwa yanakuja kwenye maisha yako, unayapima kiroho, usiyapime kimwili. Hekima ya Mungu na ufunuo katika ulimwengu wa roho ukusaidie, kwa sababu huyu mama hakula lile tunda peke yake, akampa na mumewe, naye akala. Na kilichotokea ghafla, wakaingiwa na hali ya kumkimbia Mungu, wakaingiwa na hali ya kujificha, wakaingia na hali ya kukimbia. Mpaka Mungu ameenda kwenye madhabahu ambayo alikuwa na fellowship nao kwa ajili ya ibada. Alipoenda akamkuta Adam na mkewe hawapo. Bwana Mungu akawa anamuita, uko wapi Adam?
kwa sababu niko uchi. Nani aliyekwambia? Kwa kuna namna ambavyo roho za mashetani zinapowaingia watu, shetani anapoingia mahali, unaona sasa mtu anatoka kwenye mstari. Naongea na watu hapa, anatoka kwenye mstari, anatoka kwenye kusudi la Mungu, anaanza kwenda na kusudi ambalo si la Mungu. Roho ya udanganyifu na roho ya mpinga Kristo. Lakini hii roho pia ilimfanya akatoka kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana unaona kama kuna majoka ya familia, utagundua kuna baadhi ya wanafamilia hawapendi ibada, hawapendi ibada, hawapendi maombi. Ni maroho. Unapoona yanamfuatilia mtoto, na roho ya mpinga Kristo itaishi kule ndani. Yule mtoto ghafla atakuwa hapendi kitu cha Mungu kabisa. Walimu wa Sunday school watanielewa. Kuna baadhi ya watoto hawezi kukaa Sunday school, hata ufanyeje hawezi kukaa, na akikaa utulivu hamna, atawavuruga na wenzie. Naongea na wamama hapa, ni maroho yanayoonekana mahali. Shetani kuonekana kwa sura na mfano wa nyoka wazi wazi, kwa njia ya ndoto, kwa sura tofauti tofauti alizonazo, vichwa vingi, aina mbalimbali za rangi anazotokea nazo. Kwa hiyo na wewe uhakikishe unaomba kushughulika zaidi na yale unayosikia tunayazungumza. Kilichompata Adamu kwa kuisikia sauti ya mke wake akaacha kusudi la Mungu. Kilichompata Adamu, nataka tusome hapa. Haleluya. Mstari wa 17 tusome. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Tutarudia tena. Tuko sawa waombaji? Haleluya, haleluya. Okay, tuanze kusoma. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Mauti ikaingia tangu muda ule. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mnapoona pia kwenye ardhi ujue kaleta laana, imebeba laana kwa ajili yako. Anapoingia kwenye mwili anakuwekea na laana. Laana maana yake ni kutokufanikiwa, kutokustawi, kutokuendelea, kutokuchipua. Ardhi inabeba laana. Namna ya kushughulika, fanya maombi ya toba ya ardhi ile. Achilia damu ya Yesu kwenye ardhi. Lawama weka pembeni. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi mtasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ile ardhi inahitaji uponyaji. Wale wanaombea ardhi, fanya maombi mara moja, rudia tena, rudia tena, rudia tena, sababu kuna laana za aina nyingi. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adam. Ile laana inamtambua Adam. Laana inapokuwepo inamtambua kwa jina, na jina lako linabeba ile laana. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Ardhi inabeba ile laana. Mwanzoni Adam alikuwa hana michongoma na miiba. Baada ya ile joka kuingia likasema na mkewe, na Adam akayaacha maagizo ya Mungu. Mimi Sana kwa Mungu anamwambia Adamu hivi, mbona umekula matunda ya mti ambao nilikwambia usile? Kwa hiyo maagizo haya walikuwa wamepewa na Mungu, walipewa wote. Kwa kila mtu alijua Mungu, Eva alijua, Adamu alijua, huu mti tumeambiwa usile matunda yake. Mungu akamwambia umekula yale matunda, nilikuagiza usile. Kuanzia leo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Unaishi maisha ya kulaanika kwa jina. Unapoiondoa laana kwenye ardhi, iondoe kwenye majina yao. Iondoe. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo sio tu nyoka anapambana na wewe, sio tu unafukuzwa na nyoka peke yake, na malaika zake na wachawi alio nao, na waganga alio nao, na washirikina alio nao. Tukaomba. Kesho yake dada akaingia Kariakoo asubuhi sana, nikamwambia ukifika mimi na tena damu ya Yesu, rudia noti nilizokupa na baadhi ya mistari niliyompa. Kafanya maombi tena, akaingia dukani akaomba, akashangaa nyoka amedondoka kutoka kwenye ceiling akadondokea kwenye nguo. Anasema mwalimu, hakuna shimo, hakuna kreki yoyote, ila nyoka alikuwa anaishi mule ndani. Baadaye dada akatoka nje akawaita vijana, wakaingia na fimbo wakamuua yule nyoka. Walipomuua, mama ambaye ana duka la jirani yake si mbali sana, watu wote maana walisikia kuna nyoka dukani, kuna nyoka dukani, watu wakajaa, lakini yule nyoka aliuawa. Na yule mama naye alikuwepo anashuhudia ni nyoka. Yule mama ghafla akafunga duka lake akaondoka. Huyu dada alikuwa akiingia dukani anaumwa sana miguu. Kumbuka, adui anapoingia atakugonga kisigino. Akawa na uzito wa kwenda dukani. Akikaa dukani anasikia kuchoka na kulala. Naongea na watu hapa. Ni nyoka anaonekana kwenye ndoto anamkimbiza amtoe mule dukani. Baada ya muda ile laana ilikuwa inamsumbua yeye, tulipoiondoa ikamgeukia yule mama. Sema nimeelewa sana. Kwa kumbe haya majoka yalielekea ili kumzuia asiuze, wauze wao. Sasa yeye Yesu mwaminifu, damu yake ilipambana. Haleluya. Anasema mwalimu, nimeuza sana, nina wingi wa mauzo. Yule mama hajafungua duka mpaka leo. Aliendelea kuumwa, aliendelea kuumwa, aliendelea kuumwa, akaishia hivyo. Naona umenielewa sawa sawa. Ardhi ina uwezo wa kubeba laana. Ndio maana haya majoka yanawatokea wamama, yanawatokea na wababa. Wewe shughulika tu, futa sawasawa na neno linavyosema, sawasawa na neno linavyosema. Pambana, tumia hiyo mistari kufuta. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kataa, tumia damu ya Yesu kuvunja hiyo laana kwa jina la Yesu. Alafu
Nyingine akaambiwa, kwa jasho lako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Yaani watu wanaishi maisha ya uchumi wao kwa tabu kubwa, wakati Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Mbona wewe uko pale pale? Wale ambao majoka huwa yanaonekana shambani, angalia hali ya shamba. Alipita kwenye banda la nguruwe, banda la kuku, angalia hali ya wale kuku, angalia hali ya wale ng'ombe, angalia hali ya wale nguruwe. Nyoka alionekana chumbani kwa watoto, angalia watoto. Nyoka namuona, kuna baadhi ya viungo vya mwili kwenye mwili wako unaona, angalia hali ya hicho kiungo cha mwili, utagundua kuna jambo liko hapa. Sasa kuna magonjwa ambayo ni laana, hayawezi kuondoka mpaka yawe na damu ya Yesu, kwa sababu chanzo chake ni joka na malaika zake, mapepo na nguvu za giza. Na Biblia inasema pambana, shindana katika ulimwengu wa roho. Ingawa tunaenenda katika mwili, Biblia inasema hatufanyi vita kwa ajili ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo yao na kila kitu kilichoinuka kiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Usipambane na hiyo vita kimwili, pambana rohoni. Kama ataonekana kimwili, kabiliana naye kimwili. Lakini pamoja na kwamba ninamuua kwa kutumia fimbo, ile fimbo nitaiachilia kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya! Achilia na damu ya mwana kondoo. Na ukimaliza kumuua, Biblia inasema na mahali pao hapakuonekana tena. Muondolee mahali alipokuwa anaishi, mahali anapoingilia, mahali alipokaa, mahali alipojificha. Haleluya! Laana nyingine ya kuondoa michongoma na miiba itakuzalia wewe, nawe utakula mboga za kondeni. Hali ya maisha kula yao iko vibaya. Kuna watu wanakula vibaya, hawali balance diet, maisha yao yamekuwa magumu. Utakapoiondoa hii laana, na wewe utaanza kula vizuri. Sema napokea kwa jina la Yesu. Asubuhi chai iko vizuri, mchana chakula kiko vizuri, jioni chakula kiko vizuri. Ni baraka, huwezi kwenda kuzipata baada ya kufa. Haya ni maisha ambayo Mungu amekupa, ufurahi nayo ukiwa bado uhai. Kula vizuri ni sehemu ya fungu lako katika jina la Yesu. Yes. Tufike mahali asubuhi watu wanakula vizuri, mchana wanakula vizuri, jioni wanakula vizuri. Muwe na uwezo wa kujenga nyumba nzuri zenye majiko ya kuchomea nyama. Jamani, mimi ni Msukuma, napenda nyama ya kuchoma. Majiko ya kuchomea nyama pale nje, sema naelewa. Haya ni maisha, uyaishi vizuri kuanzia sasa. Haleluya, haleluya. Tamani kuwa na maisha mazuri, lakini usipomuondoa yule joka mahali pake na hiyo laana, hali ya watu haiendi kama inavyotakiwa. Mungu alikusudia maisha mazuri sana, lakini si tu kwamba hii laana iliishia hapa. Ngoja nimalizie hii mistari kabla sijakupa namna ya kushughulika na laana. Ule mstari wa 20 tusome. Adam akamuita mkewe. Kabla ya mstari wa 20, mstari wa 19 aliambiwa, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Shughulikia roho ya mauti kwenye maeneo. Anapoonekana alikuja na mauti. Biblia inasema mwizi akija, shetani akija ni mwizi, ataua, atachinja, ataharibu. Anza kuona mahali anapoingilia na mahali anapokaa. Habari ya wizi, uharibifu, mauti, kuibiwa. Akija anaua, anachinja, anaharibu, lakini ni mwizi. Hali ya kuibiwa inakuwa ni kubwa kwenye maeneo mengi. Angalia kwenye familia, angalia kwenye ndoa, angalia kwa watoto, angalia kwenye hilo kabila, angalia kama alionekana dukani, angalia kama anaonekana kwenye eneo la ardhi ambako bado hujajenga, angalia hali iliyopo.
hii toba mtakuja kugundua mlikuwa mnaibiwa sana, sasa hamtaibiwa tena katika jina la Yesu. Sababu ule mlango mtaushughulikia na kuuondoa na kuutoa kabisa kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Amen.
Mstari wa 22. Samani, mstari wa 20. Adam akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo
tusome kanisa mstari wa 23.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza mtu huyo, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Haleluya.
Huyo nyoka alichowasababishia, walifukuzwa kwenye ile bustani ya Eden, walitolewa kwenye ile bustani ya Eden. Anza kuona akionekana mahali,
Ghafla hali ya watu kufukuzwa na kutolewa mahali pao.
Utasikia tu anafukuzwa. Ulimwona nyoka anaingia kazini, ghafla anafukuzwa kazi. Ulimwona nyoka anaingia shuleni, ghafla mtoto hataki shule. Kila shule anafukuzwa.
Hali ya kufukuzwa na kutolewa mahali ulipokuwa, mahali pa baraka yako, mahali pa utulivu uliokuwa nao, mahali pa kazi yako.
Ngoja nipe mfano huu. Mama mmoja tulikuwa tunamwombea, lakini ameugua mwili mzima. Ananiambia, mwalimu, nililala hospitalini ICU kwa miezi mingi, sijitambui kabisa. Nikamwambia chanzo ni nini? Akasema duka liliungua na mume wangu aliungulia kule ndani. Nikamwambia wewe ni mfanyabiashara? Akasema mimi ni mfanyabiashara. Chanzo cha moto ni nini? Chanzo cha moto mwalimu, nyoka nikimuona kwenye ndoto namuona live, na huwa vinaishia hapo, ila haombi. Ambacho alikuwa hajiongezi kuomba, ambacho alikuwa anakosea kuchukua hatua ya kuomba. Ndio maana unaposikiliza masomo haya, lawama weka pembeni. Jana nilipa uhalali mwingi sana kwa huyu nyoka. Kwa nini huyu nyoka anawatokea? Kwa nini aje kwa sura hii? Kwa nini shetani aje kwa sura hii? Ili usishituke kuomba, usishuke kupambana. Siku ya siku ile nyoka hatimaye akaonekana dukani, ile wananyanyua kumpiga, akapotea. Alipopotea, moto uliowaka pale dukani chanzo chake kilikuwa kieleweki sana. Baadaye yeye na mume wake wakakimbia kutoka dukani wakaenda nje, lakini mume wake akakumbuka siku hiyo waliuza sana, hela ziko ndani. Akamwambia mke wangu, bwana, pamoja na moto ndio unaanza kuteketea, mimi nifuate zile pesa. Alipoingia mumewe, moto ulifunga, akafia kule ndani. Walitoa ni mkaa kabisa. Na ule dada wakati sasa naye anataka kuingia amsaidie mwenzake, anapiga kelele, ule moto ukageuka ukamfuata mlangoni, ukamrarua mwili mzima. Yaani moto uliamka kama mtu, ukamgeukia ukamlamba yeye. Nikasema mimi nikalazwa, mume wangu sikumzika, ni nyoka. Kwa hiyo alicholeta mauti, mama akaugua, duka akapoteza. Asante tu Yesu, wana kikundi wenzio waliinuka kumlipia madeni aliyokuwa nayo. Hiyo ndio neema ya kukaa na watu vizuri. Haleluya. Lakini chanzo jamani ni nyoka anayeanzia kwenye ndoto akiwa amelala, alafu anatokea mwilini kabisa.
Sasa swali langu lilikuwa namuuliza dada, kwa nini wakati anaonekana namna hii hukuomba? Anasema hata sielewi. Kumbe kuna wakati linapoingia, kwa sababu linaweza kufunga, kukamata ufahamu, kama kukamata ufahamu wa Adam na mkewe, fahamu zao zilikamatwa, japo Mungu alishazungumza nao na akawaambia hili mnaweza kufanya, hili mnaweza mfanye. Jambo kubwa moja alikamata fahamu zao. Haleluya! Unajua kama mwanamke anadanganywa, anatapeliwa, huyo nyoka anafanya kazi sana. Maana mwanamke sio rahisi akatapeliwa. Akina mama wana uchungu sana na fedha, lakini ukiona anatapeliwa, hii kuna nguvu ya ziada katika ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya, haleluya. Joka kubwa mwekundu ana vichwa saba, amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, na yule Biblia inasema huyu mama anaonekana ana mimba, analia, ana utungu katika hali ya kuzaa. Anapoonekana anakuja na maumivu, anakuja na vilio. Huyu mama analia na msiba. Unapoona wewe unajua kwamba na msiba amekuja nayo, na mauti amekuja nayo, na vifo amekuja navyo. Kwa hiyo lazima uingie katika ulimwengu wa roho, upambane kabisa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baadhi ya mistari ambayo itakusaidia kushughulika na laana. Baada ya mistari hii basi tutaingia kuomba. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na mstari wa 15. Fungua Biblia yako. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Tusome kwa wale waliofika. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakujilia laana hizi zote na kukupata. Laana huwa zinakuja, zinatoka wapi? Fuatilia uhalali wa yule joka nilikwambia jana. Laana hizi zitakujilia na kukupata. Namna ya kushughulika zinazokuja, kama zimekupata ziondoe kupitia damu ya Yesu. Alikuja na laana, zikakujia zikakupata, zinakuja zinakupata. Na ngoja nisome chache. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Chochote ulichokiweka juu ya ardhi ile kinabeba ile laana, kinadamwa na ile laana. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako. Kwa wale mnaolima, unategemea kupata mazao ya mahindi, mpunga, laana imeingia hapo, laana imeingia hapo. Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo na utalaaniwa utokapo. Kutoka kwake ni laana, kuingia kwake ni laana. Hata uhame mkoa, laana itakujilia na kupata. Maanake itatembea naye. Laana inaweza kutembea, laana inaweza kumfuatilia popote aendapo, aingiako na atokako. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 29. Hii ni baadhi ya mistari itakayosaidia wewe kuishughulikia. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 29. Biblia inasema, tena itakuwa atakapokuletea Bwana Mungu wako
Na kukutia katika nchi uendao kuimiliki. 11:29. Okay. Nchi uendayo kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu, na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Laana inaweza kukaa kwenye eneo, juu ya mlima, juu ya nyumba, juu ya shamba, juu ya watoto, juu ya figo, juu ya miguu, juu ya kama analaaniwa atokapo, analaaniwa aingiapo. Laana iko juu yake, inatembea naye, inamfuatilia, iko juu ya maeneo, juu ya mtu. Nenda unaiondoa namna hiyo. Haleluya waombaji, haleluya. Tena kitabu cha Isaya, Isaya 24 na ule mstari wa 6. Isaya 24 mstari wa 6. Biblia inasema ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache. Kuna baadhi ya familia ambazo haya majoka yapo, familia wameisha. Naongea na watu hapa, familia wameisha sasa, hawapo, wamebaki watoto tu, wanaendelea kuisha, ukoo unaisha, unateketea kwa haraka. Laana imekula ile nchi, laana inaweza wakula lile eneo. Kama nyoka ameingia kwenye mwili na laana yake, anaweza akala zile figo, akala mifupa, akala ngozi, akala macho, akala uchumi, akala lile eneo, na watu wa lile eneo wameteketea na kuisha kabisa. Lazima uwe unaingia kwenye maombi. Hii baadhi ya mistari itakayosaidia wewe kuingia kwenye maombi na kuomba. Ombea na wengine. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 45. Kumbukumbu la Torati 25 na ule mstari 28 45. 28 mstari wa 45. Biblia inasema na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Laana hizi zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kushika maagizo na amri zake. Biblia inasema laana zitakuja, zitakuandama, zitakupata, zitakuangamiza. Zitakuandama, zitakupata, zitakuangamiza. Damu ya Yesu pale msalabani, Biblia inasema ilitukomboa na laana. Unapoishughulikia hiyo laana, kumbuka ya kwamba damu ya Yesu inao uwezo katika ulimwengu wa roho kushughulika na kuiondoa hiyo laana kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Laana iondolewe, laana iondolewe kabisa, isiendelee kukuandama, isiendelee kukufuatilia, isiendelee kukufukuza. Kwa maana yake itakuwa inakufukuza, itakuwa inakufuatilia. Lakini kumbe tumegundua laana zina nguvu ya maangamizo, kuangamizwa kabisa. Yule baba alikufa kabisa. Nikamuuliza yule mama, kwa nini hukumzuia asipate ile pesa kule ndani? Ni mama ndio umefoka jiko, umefoka dukani, kwa nini hukumzuia baba asiingie? Akasema mama, tulibishana sana. Akasema leo tumeuza sana. Hapana, Lakini nyoka alipotea. Alipotea. Kuna majoka jana nilikwambia yanakuja tu kwa sababu ya upinzani, kwa sababu umelishika jina la Bwana, kwa sababu kuna watu wengi wenye wivu wasio ambao wanakuchukia, wanasema huyu kumkomesha, tukamwekea nyoka. Na waganga wanayaachilia, kuzimu inaachilia. Shetani akitokea kwa sura ya nyoka, na watoto wake huwa wanatokea kwa sura ya nyoka vile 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 vile. Atukuzwe Yesu. Wakikutokea tena kuanzia leo, tunawaua kwa damu ya Yesu, na aliyewatuma anaangamia pamoja nao. Hii si hali ya kawaida. Nikawa na tafakari, wazazi wa yule kijana waliupokeaje ule msiba? Waliumia. Huyu baba mjane, watoto wakakosa baba yao. Lakini pia kuna dada zake, kuna kaka zake wamekosa kaka yao. Na huenda labda alikuwa ni msaada kubwa kwa biashara aliyo nayo, wengine wanasoma. Kuna watu ambao Mungu amewekea hiyo nafasi ya kuupata uchumi mzuri mapema ili kuwaamsha wenzao, lakini shetani anamshambulia mtu yule. Na nyinyi mnaojua kwamba mnapoyaona haya mandoto au wanawaambia mbona ananitokea hapa, mumsaidie kwenye maombi. Huenda huo ni msiba umeletwa. Katika jina Yesu usitimie kuanzia sasa. Tunaupangua na kuondoa, tunaurudisha ulipotoka kwa damu ya Yesu. Sipuuzie eti nyoka unawakuta tu kwenye kiatu, unanyamaza uombi. Kiatu cha nani? Cheki maisha ya huyo mtu. Kwenye kitanda cha nani? Kila mara unasikia kama kuna kamba inazunguka mwilini. Adui ameshaingia, unatakiwa kuingia rohoni. Baada ya toba tunaposhughulikia uwe walali wa kwake, basi Mungu anaingia kazini kuwatetea na kuwapigania. Haleluya. Na nikupe homework, kasome hiyo Kumbukumbu ya Torati yote, ule kitabu sura ya 28, utagundua kuna laana nyingi na kuna baraka nyingi. Anza kuondoa zile laana zote. Ukimaliza kuziondoa, tamka baraka. Yaani kakae leo nyumbani baada ya maombi haya, nenda Kumbukumbu la Torati, fungua sura 28, anzia ule mstari wa 15, shughulika na zile laana. Ziko nyingi, ziko nyingi sana. Kuna laana moja huwa inasema utaposa mke na mtu mwingine atalala naye. Mbingu zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, ardhi itakuwa chuma. Watu wanatembea na mbingu zilizofungwa, haziko wazi. Muujiza wake upite wapi? Kuna majoka huwa yanaonekana kwenye mbingu za watu. Inategemea hiyo ndoto unaionaje, unaotaje kwenye hiyo ndoto. Na ngoja niwaambieni, kuna wakati ndoto ni sauti ya Mungu anakuambia jambo, ila anapokuwa anakujulisha mambo yaliyopo, vita iliyopo, msio mnapuuzia ndoto. Ukiamka umeota ndoto haya, achilia damu ya Yesu. Pambana kwanza kabla hujatafuta maana ya ile ndoto. Ukishasema amen, ndio uanze kutafuta maana ya zile ndoto. Lakini ukiamka na umelala na mandoto mabaya, ukiamka kaa, toka kitandani, achilia damu ya Yesu, shughulika na hiyo ndoto. Haleluya. Adam na mkewe walitolewa kwenye bustani ya Eden. Cheki maisha yako, we umetolewa wapi? Hakuwaacha. Lakini sioni nyoka anaambiwa ameenda wapi. Waliondolewa. Adam akaenda kwenye ardhi ambayo ina mateso. Alikuwa na bustani ya Edeni nzuri, alikuwa anakutana na Mungu kwa fellowship. Akaenda kwenye ardhi yenye mambo mazito magumu. Yule nyoka alipoonekana, ona alichowaletea. Hakuisha hapo tu. Adam na mkeo walizaa watoto, Kaini na Habili. Baada ya muda kidogo ukapita wivu kwenye sadaka. Kaini akamuua
Wa kuzaliwa akamuua. Kwa kuna wakati yale majoka yanamfanya mtu anakuwa na roho ya mauaji. Naongea na watu hapa, roho ya mauaji. Unajua si kitu chepesi kukuta watoto wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, mmoja anaua mwenzie. Sio kitu chepesi. Wakati anaingia huyu shetani kwa sura ya nyoka, na alikuja anaongea, angalia na uzao wao. Wakati anazungumza nao, huyu mama bado hajazaa, lakini alipozaa ile nyoka aliutambua ule uzao, akaufuatilia. Ile mauti ikaingia kwa wale watoto. Kaini akamuua nduguye Habili. Unaanza kuona wanafamilia wanauana, maisha ya kuuana, maisha ya kuuana, vitu vinakufa, uchawi unakuwa mwingi pamoja na laana zake. Haleluya, haleluya. Tusimame. Tutaingia kwenye maombi. Kwa wale ambao wameona leo nimechelewa kusimama, siku za katikati ya wiki watu wanachelewa sana kutoka makazini na hapa tuko mbali. Lakini kuanzia kesho, uwe umewahi uwe hujawahi, mwalimu atasimama saa 11:30. Utatukuta tunaendelea. Kwa hiyo kaza mwendo kule unakotoka. Haleluya. Ili na wenzetu ambao tayari wameanza kufuatilia TV hii walishakaa kwenye TV zao mapema. Mbona mwalimu hujaanza? Kwa sababu tulikuwa tunakusubiria wewe. Kesho hatutawasubiria. 11:30 mwalimu ataanza darasa. Amen. Na tunapoingia kwenye maombi haya, hakikisha unapambana. Fanya maombi ya vita yenye msukumo na hasira ndani. Unaweza ukaona huyo nyoka, kumbe na msiba wa wanafamilia unaendelea, mauti inaendelea. Kwa hiyo si hali ya kawaida. Niombe please watupe wimbo. Kwa wale ambao hawakusikia matangazo ya mwanzo, na TV inayorusha ni Rabi TV kwa wale wenye vingamuzi vya Times. Kwa hiyo tunapatikana hapo moja kwa moja kabisa kama unavyotuona. Lakini kwa wale watakaofuatilia mafundisho haya zaidi na mengine ambayo nimefundisha kwenye semina nyingine, ingia kwenye channel yangu inaitwa MGMN TV Mwalimu Grace. Utaniona kwa sura hii unayoniona nayo, kwa wale ambao hawataweza kujua, kwa sababu kina Mwalimu Grace wako wengi, lakini channel yangu ina MGMN TV Mwalimu Grace. Utapata baadhi ya masomo, hasa hasa somo la ardhi nimeliongea vizuri, somo la madhabahu liko pale limekaa vizuri, litakusaidia kuimarisha hali yako ya rohoni. Na Mungu akubariki sana. Tukiwa tunaendelea na kuimba, tupewe bahasha za sadaka. Na kuanzia kesho tutakuwa na box letu la maombi. Hakikisha umeweka mahitaji yako mbalimbali unayotamani Mungu aweze kujibu na kutenda.
Damu ya Yesu usafisha kabisa. Baba, damu ya Yesu, Baba, damu ya Yesu, Baba, damu ya Yesu usafisha kabisa. Oh, sema damu, sema damu ya Yesu.
Yako tunapoimba na kumwabudu Bwana, unapofumba macho huwa unaweza kuona vizuri zaidi katika ulimwengu wa roho.
Magoti
Napiga
Hicho kiti chako Baba, hicho kiti chako
chako cha
neema
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa habari ya uhalali wa huyo joka. Ameingia kwenye nyumba zao, ameingia kwenye miili yao, ameingia kwenye familia, wamezaliwa wamemkuta. Baba, ninaomba toba kwa habari ya uhalali aliyompata huyo joka. Yamkini alipewa kwa sababu ile familia walikuwa wanaabudu miungu, na tumezaliwa tunaambiwa kuna nyoka wa bibi, kuna nyoka wa babu, kuna nyoka wa ukoo, kuna nyoka wa kabila, kuna majoka yamepata uhalali kwa sababu yule mama alikula maudongo, tumbo lake la uzazi likapata shida.
Damu yako iliyomwagika pale msalabani ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ni kwa ajili ya wengi wasamehewe, wengi waachiliwe. Baba, uhalali aliyopata huyo joka kwa sababu ya ibada za mila, ibada za maagano, walioenda sana kwa waganga wa kienyeji. Tuliabudu miungu tukaacha, wengine bado hawajaacha. Yule joka anamiliki, anatawala kwenye yale maeneo, waliozaliwa, watakaozaliwa, cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, mpaka leo hii bado anawatokea tu ya dhambi na utoaji wa mimba ukiwemo, maagano ya matambiko kwenye ardhi, sadaka za kumwaga, sadaka za kuchinja. Yule joka anapata uhalali, ndio maana anaingia, ndio maana anaonekana, ndio maana anakukimbiza, ndio maana anakufuatilia. Shetani kuonekana kwa sura na mfano wa huyo joka, anaonekana wazi wazi, anaonekana kwa njia ya ndoto, anaonekana kwenye maono, na mlipomuona mlimuua kawaida, hamkufanya maombi ya vita. Endelea. Kando rabashaka rabasaka. Damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu tu, peleka damu ya Yesu tu. Tusamee maovu yetu Jehova, tusamee dhambi zetu Bwana, samee ile familia, samee mababu na mabibi walioyaanzisha mambo haya. Hatujui nani aliyaleta yale majoka kwenye familia, yalikuwaje? Madhabahu yake ipo, eneo lake lipo, kuna mahali anakaa, kuna mahali anaishi, ana uhalali na ule ukoo, ana uhalali na ile familia. Ninaachilia damu ya Yesu, inamwondolea uhalali, inamwondolea uhalali jioni ya leo, inamwondolea uhalali wa kukaa, inamwondolea uhalali wa kukukimbiza, inamwondolea uhalali wa kukushughulikia. Yule nyoka alionekana dukani, moto ukateketeza duka na yule baba akafa. Omba. Nani atakuwa anakuombea kila siku? Chukua hatua ya kuomba, hata kama hujui kuomba, ibebe damu ya Yesu kwa kuzungumza. Iachilie damu ya Yesu kwa kuongea. Achilia damu ya Yesu kwa kuongea. Haijalishi kiwango cha imani ulicho nacho, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Huyu nyoka alizungumza na mwanamke, lakini watoto wake walikuwa hawajazaliwa. Walipozaliwa, Kaini akamuua ndugu yake, lakini alianza na yule mama, na mumewe akaingia kwenye laana, na mauti ikaenda kwa watoto, walikuwa bado hawajazaliwa. Shughulika. Yule joka anawatambua, yule joka anawajua, yule joka anawafahamu. Endelea. Ramanda rabashaka rabasaka kondorobobosika kondorobobosaka kondorobobosaka kondoroboshika rabasaka. Na achilia damu ya Yesu kwenye ile ardhi, kwenye ile njia aliyoingilia, kwenye ule mlango aliyoingilia huyo joka, mahali alipoishia, mahali anapokaa, mahali anapoishi yeye, na mapepo aliyokuja nayo, na nguvu za giza alizokuja nazo, na uganga wake, na uchawi wake, na ushirikina wake, na maagano yake, na laana alizokuja nazo, roho ya mauti, roho ya mauti na msiba, roho ya uharibifu, roho ya mauti na msiba, roho ya mpinga Kristo, roho ya udanganyifu, kwa jina la Yesu Ulimwengu wa roho. Uzao wako utamponda kichwa. Ponda, angamiza kabisa, shambulia majoka ambayo ni wachawi. Amekuja kama nyoka, lakini ni mganga kienyeji, lakini ni bibi, ni babu, ni mshirikina huyo. Amekuja na laana, amekuja na msiba, amekuja na mauti, amekuja na ugomvi. Biblia imetoka wazi sana jioni ya leo. Adam na mkewe walitolewa kwenye bustani ya Eden. Kila anapoonekana, angalia hali ya kutolewa kwa mtu yule, angalia hali ya kufukuzwa kwa mtu yule. Pambana, shambulia, tunamshambulia, tunamuua huyo joka na watendakazi wake na waganga wake na wachawi wake na washirikina nao, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninaangamiza uhalali wao, maagano yao, vifungo vyao, magonjwa yao. Endelea, endelea, endelea. Korobos indala mashakaraba kandola mashikirama shekendelebesapa pokoriandarabasha kendo sikandaya. Aliyeyatuma, aliyeyaagiza, aliyeyaweka, kamata, ponda kichwa chake. Angamiza mapepo, angamiza nguvu za giza, angamiza uhalali wao, angamiza laana zao, angamiza maagano yao, angamiza ibada zao, angamiza kazi zao. Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja vunja kazi zote za Ibilisi, kazi zote za huyo joka, kazi zote za waganga aliyokuja nao, kazi zote za washirikina ndani ya mwili wako, ndani ya moyo, ndani ya kifua, ndani ya jiko, ndani ya chumba, ndani ya shamba, ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya watoto, ndani ya vitu ulivyo navyo. Kazana kuomba, endelea. Ramashakorobosika. Damu ya Yesu inakupa ushindi. Damu ya Yesu inakupa ushindi. Damu ya Yesu inapambana naye. Damu ya Yesu inamshughulikia. Damu ya Yesu inamuondoa mahali pake alipokaa, alipojificha, anapoonekana. Damu ya Yesu inamuondoa sasa. Toka, achia, toka, achia. Aliingia jikoni, alikuja na laana, hiyo laana tunaiondoa. Aliingia chumbani kwa watoto, achilia damu ya Yesu kwa watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume. Ewe joka, laana yako, wachawi wako, waganga wako, mapepo yako, mauti uliyokuja nayo, msiba uliokuja nayo kwa wale watoto, toka, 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 toka! Achia watoto wake, achia watoto wake, achia elimu yao, achia miili yao, achia mioyo yao, achia nafsi zao, nayo ndoa hiyo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyoko ndani yao, iliyo nyuma yao, iliyo juu yao, iliyo mbele yao. Wewe laana, achia uzao wa mama yule. Endelea, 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 ondoa hiyo laana. Laana maana yake kuto kustawi, kuto kuchipua, kuto kuendelea. Hiyo ndio hiyo laana, laana inayokufuatilia, laana inayokuandama, laana iliyo juu yako, laana iliyokukamata, laana iliyokufunga, laana ya mauti, laana ya kutokuzaa, laana ya kutokuchipua, laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuinuka. Ondoa hiyo laana, tumia damu ya Yesu.
Inasema kwenye kile kitabu cha Wagalatia, endelea kuomba, sura ile ya 3 mstari wa 19 wa 13, Kristo alitukomboa katika laana. Achilia damu ya Yesu, hiyo laana iondoke. Kristo alitukomboa na ile laana. Maana damu ya Yesu inaweza kukuondoa kwenye hiyo laana kabisa. Rimadarabasaka Ramadarabasika Ramadarabasaka, tumia damu ya Yesu ondoa hiyo laana. Laana ya kufukuzwa, laana ya kuondolewa kazini, laana ya kuondolewa mafanikio yako, laana, laana, laana. Endelea kuomba. Laana kwenye ile ardhi, laana kwa mume wako, laana kwa watoto wako, laana kwenye ukoo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ondoa hiyo laana, ondoa hiyo laana, ondoa hiyo laana iliyoingizwa na huyo joka, iliyoingia na huyo joka. Iondoe hiyo laana kwenye nyumba yako, ondoa hiyo laana kwenye ndoa yako, ondoa hiyo laana kwa watoto, ondoa hiyo laana, ondoa, ondoa, ondoa kwenye malango yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pambana jioni ya leo, uiondoe hiyo laana na vyovyote alivyoingia navyo, niambie laana leo ninakuondoa. Ewe joka, ninakuondoa na laana yako na magonjwa yako na mauti yako, ninakuondoa leo, nakuondoa leo. Ewe laana toka, ewe laana toka, joka toka, magonjwa toka, mauti toka, vifo toka, umasikini toka, kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa hiyo laana, ondoa, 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 ondoa hayo mateso, hayo magonjwa yaliyokuandama wewe na ndugu zako, wewe na watoto wako. Waambie laana toka, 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 joka, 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 toka ndani yangu, toka kwenye ndoa, toka kwa watoto, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye malango, toka, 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 toka. Ingia navyo, mwambie atoke na alivyoingia navyo, iwe mauti atoke nayo, laana atoke nayo, kitoke nayo. Mwambie toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke. Pambana, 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 pambana. Mwambie niachie, niachie, niachie. Anaondoka. Enacho kwenye maisha yako, mwambie toka, toka, ng'oka, toka, ng'oka, toka, ng'oka, kwa jina la Yesu. Uhalali unaondolewa, nguvu zake zinaondolewa, mamlaka yake inaondolewa. Endelea kuomba, vinatoka, ndivyo vinavyotoka. Unavyoendelea kuomba ndivyo vinavyotoka. Mwambie toka, naondoa uhalali wako, naondoa mamlaka yako. Rebeshata, toka, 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 toka kwenye uzao, kwenye uzao, kwenye uzao, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze. Ukinyamaza naye ananyamaza. Hatoki kwenye nyumba yako, hatoki kwa watoto, hatoki kwenye ndoa, hatoki kwenye uchumi. Mwambie ewe joka leo, leo hii lazima uondoke, uondoke na vyote ulivyo navyo, ulivyoingia navyo. Toka
Kwa jina la Yesu. Sikilize kidogo. Biblia inasema Adam alilaaniwa kwenye ardhi. Ile laana inaonekana kwenye eneo, ile laana inaonekana kwenye lile eneo. Na Biblia huwa inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa kwanza, sikilizeni enyi mbingu nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Sema kwa damu ya Yesu, laana iliyoko kwenye ardhi
kwa damu ya Yesu. Laana iliyoko kwenye ardhi Jioni ya leo, wewe laana ama joka kwa majina yao, kuanzia sasa, nchi sikia, hiyo laana tunaiondoa, tunaitoa, tunaihamisha, tunaiangamiza, tunateketeza.
jioni ya leo wewe laana ya majoka kwa majina yao, kuanzia sasa, nchi sikia, hiyo laana tunaiondoa, tunaivunja, tunaihamisha, tunaiangamiza, tunaiteketeza. Achia hiyo ardhi, achia, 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 achia.
Kuanzia leo hii, achia, achia, achia ewe laana, achia, achia kwenye ardhi, achia jina la Yesu, achia laana hiyo, hiyo laana hiyo,
Sema na ardhi ya shamba, sema na ardhi ya duka, sema na ardhi ya ukoo, sema na ardhi ya shamba, sema na ardhi ya shule. Iambie hiyo laana naiondoa
jina la Yesu. Toka, toka, tunaiondoa hiyo laana kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya familia, kwenye ardhi uliyojenga nyumba yako, kwenye kile kiwanja, kwenye ile ofisi, kwenye ile shule. Ondoa hiyo laana ya yule joka, iambie toka, na iondoa hiyo laana, na iondoa hiyo laana iliyokaa kwenye ardhi muda mrefu. Leo naitoa, naiondoa, naitoa, naiondoa, ninaing'oa, ninaiangamiza, naiteketeza kwa moto ulao. Jioni ya leo, laana zote zilizoachiliwa na yale majoka tuliyoyaona kwenye ndoto, tuliyoyaona kwenye macho ya nyama, leo tunaiondoa hiyo laana. Leo tunaiondoa, tunatoa kwenye hiyo ndoa, tunatoa kwenye familia, tunatoa kwenye ardhi ya ukoo, tunatoa kwenye ardhi uliyojenga, ardhi ya shule, pale njia panda, kwenye ule msitu, kwenye ule mti. Leo tunaiondoa hiyo laana, hiyo laana kwenye ardhi ya Tabata na mipaka yake, laana ya joka, toka, toka kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iwe moto mahali anapokaa, kwenye malango yake, laana zake, magonjwa yake, vifungo vyake, washa moto, washa moto,
Achilia moto, achilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto, tunaachilia moto, achilia moto kwa bidii, achilia moto jioni ya leo, tunaachilia moto, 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 moto,
moto wa damu ya Yesu,
ukaangamize, ukaangamize, ukateketeze, ukateketeze joka na watoto wake waliokuwa wanatesa. Leo tunaachilia moto kwenye ardhi zote, kwenye makao yao, kwa damu na kondoo tunaachilia moto ili ukaangamize, ili ukateketeze, ukawamalize wote, nyoka wote, hayo majoka yanaangamizwa na moto, yanaangamizwa na moto kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kamata sadaka yako tuombe. Kila mmoja ataomba, sitakuongoza, ila nataka useme kwamba kuanzia leo hiyo laana haitakufuatilia tena, haitaonekana tena. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kupitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, ninaiachilia kwenye sadaka inayokuja madhabahuni kwako. Kwa sadaka hii Bwana, kila laana anayoijua asiyoijua, ninaitamka jioni ya leo isiwepo tena kwenye ile ardhi, isiwepo tena kwenye maisha yao, isiwepo tena kwenye biashara zao, isiwepo tena kwenye miili yao, isiwepo tena kwenye huo ukoo, isiwepo tena juu ya maisha yao, isiwaandame tena, isiwafuatilie, isiwatese. Aina zote za laana, laana ya mauti, laana ya kuibiwa, laana ya kudhulumiwa, laana kwenye ardhi, laana ya kutokuendelea, laana ya maisha magumu, laana ya michongoma na miiba kumzunguka mama huyu kwenye kila uchumi alio nao na baba na uzao wake. Jioni ya leo kwa sadaka hii, hiyo laana tumeiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haina nguvu tena, haipo tena katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Oh, tunaomba na kushukuru. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena. Kwa dakika chache, tumia kama dakika 2 kumshukuru Mungu. Amen. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, nataka kusikia washindi wa imani wanaomba. Shukuru Mungu, ametendea, amekwambia haya. Nani angelituambia zaidi ya yeye kwa upendo wake tu? Lakini pia amepigana hiyo vita,
Ameiondoa na hiyo laana, ameondoa na hiyo mauti. Narudisha utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi, Bwana Yesu. Wewe umetenda, wewe umeponya, wewe umefungua, wewe umeweka huru. Nami naachilia roho ya maombi isiondoke kwao, waendelee kuomba sawa sawa na neno, sawa sawa na kusudi lako katika maisha yao. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, maumivu yaliyokuwa kwenye miili yao yayeyuke sasa, yaondoke sasa, awekwe huru, mbali na magonjwa, mbali na laana, mbali na mauti, mbali na misiba, katika damu ya Mwana-Kondoo na kwa jina la Yesu ninatamka ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Na Mungu akubariki. Karibu praise, tuendelea kutoa sadaka. Baada ya sadaka tumeagana namna hiyo. Kumbuka kuwahi kesho tena. Haleluya.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba ni Bwana Yesu.